Katibu wa vijana wa Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu, Elia Mshana, amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana wa Kanisa Katoliki Tanzania VIWAWA katika uchaguzi uliofanyika Jimbo Katoliki la Singida. Uchaguzi huo ulisimamiwa na Baba Askofu Edward Mapunda wa Jimbo Katoliki la Singida, ambaye pia ni mwenyekiti wa idara ya walei taifa chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, akishirikiana na Padri Liston Luko. Jumla ya vijana viongozi 114 kutoka majimbo 37 ya Katoliki Tanzania walishiriki katika uchaguzi huo kwa kupiga kura za siri kwa kufuata taratibu za kanisa.
Aliyesimamia uchaguzi anaitwa Askofu Edward Mapunda wa Jimbo Katoliki la Singida, ambaye ni mwenyekiti wa idara ya walei taifa, Baraza la Maaskofu TEC, akishirikiana na mkurugenzi wa vijana wa Katoliki Tanzania ama VIWAWA ambaye anaitwa Padri Liston Luko. Okay, vijana walikuwa vijana nani kwamba ni waliohudhuria uchaguzi walikuwa 114, yani ni viongozi wa majimbo 37 Tanzania. Hapakuwa na wagombea isipokuwa ni uchaguzi tu katika ngazi ya kanisa. Huwa ni kwamba ni kura zinazopigwa kwa siri. Ndio hivyo. Kwa hiyo nitaongoza kwa muda wa kipindi cha miaka 3 mpaka 2029, kwa hiyo nikiwakilisha Tanzania.
Kwa mujibu wa matokeo ya uchaguzi huo, Elia Mshana wa Jimbo Katoliki la Mbulu alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa VIWAWA Taifa na ataongoza kwa kipindi cha miaka 3 hadi mwaka 2029. Matokeo mengine ya uchaguzi huo ni Veronica Poho wa Jimbo Katoliki la Kigoma aliyechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti, Benedicto Chacha wa Jimbo Katoliki la Mwanza kuwa katibu, Patricia David wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam kuwa katibu msaidizi, huku Revocatus Milanzi wa Jimbo Katoliki la Mtwara akichaguliwa kuwa mhazini. Uchaguzi huo uliwahusisha viongozi wote wa VIWAWA kutoka majimbo mbalimbali ya Kanisa Katoliki nchini Tanzania, ukiwa na lengo la kupata viongozi watakaoongoza jumuiya hiyo kwa kipindi kijacho cha miaka 3. Kutoka Babati, Manyara, mimi ni John Walter.